Watu milioni 8.1 walipima virusi vya ukimwi kulinganisha na watu milioni 6.9 mwaka 2022. Kwangu mimi na nyie, haya ni mafanikio makubwa sana. Tuliweza kuwahamasisha watu wengi zaidi kwa mwaka 2023 kupima ukimwi na kutambua hali zao kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwenye hili kwa kweli nataka kuwashukuru Watanzania, hususan wanaume, kwa sababu ndio walikuwa nyuma kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini nadhani kelele zetu, jitihada zetu na ushawishi wetu uliongeza idadi ya watu waliopima virusi vya ukimwi kwa mwaka 2023 kufikia milioni 8.1 kutoka milioni 6.9 mwaka 2022. Lakini pamoja na kwamba waliopima virusi vya ukimwi kwa mwaka 2023 walikuwa wengi, habari njema ni kwamba waliogundulika walikuwa wachache. Maana yake pia ina reflect, inaakisi takwimu zilizotolewa za maambukizi ya virusi vya ukimwi. 2023 watu 163,131 waligundulika kuwa na maambukizi ya ukimwi kulinganisha na watu 182,095 mwaka 2022. Kwa mtaona pia maambukizi yanazidi kupungua. Wamepima wengi lakini waliogundulika ni wachache. Lakini tuliendelea kutoa huduma kwa watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, huduma za dawa. 2023 tulihudumia watu 1,663,651 kulinganisha na watu 1,612,512 Disemba 2022. Kwa hii pia inaakisi takwimu za kitaifa kwamba tumeongeza idadi ya Watanzania wenye virusi vya ukimwi ambao wanatumia dawa za ARV. Mnaona 1,612,512 hadi 1,663,651. Habari njema, vifo.